Kuna kitu nimekisahau hapa, sijatamka muda. Lazima tuweke muda, maana yake usipoweka muda hapa tunaweza tukafika mbali kabla hatujamaliza makusudio. Sasa hapa muda wetu itakuwa ni dakika 10 kwa kila mzungumzaji, tutampa dakika 10. Kwa hiyo tunapenda mzungumzaji wetu atakayezungumza akipunguza ni bora zaidi, lakini asizidishe dakika 10. Labda tutakapoona kwamba tumuongezee sisi, si ndivyo eh? Yaani sisi, mimi na nyinyi, tutakapoona tumuongezee tutamuongezea, lakini sasa hivi tunamuomba akipunguza ni aula, lakini asifanyeje? Asizidishe, na yeye atakuwa katika kulisimamia hilo biidhnillahi taala. Naam ya Sheikh, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ama baada ya utangulizi, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika naihusia nafsi yangu na kukuhusieni katika kufuata mafundisho na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani katika kupitia vitu hivi viwili, kitabu cha Allah na sunna za mtume, ndio kunapatikana ufaulu wa hapa duniani vile vile kesho akhira. Na kama ilivyotangulia au alivyotangulia kusema shekhe kwamba mada ya kwanza itakuwa nazungumzia fadhlu shahrullahi almuharram, kwamba ubora wa mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Na maudhui hii ni bora zaidi kwa sababu ukiangalia mwezi huu, mwezi wa Muharram, ni katika miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza katika Qur'an, na ndio maana ukawa umepekeka mwezi huu kwa ubora wake maalum kuliko hata miezi mingine. Kulingamana na ubora wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani, amesema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurumun ila akhir al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumzia mwezi huu wa Muharram miongoni mwa miezi minne mitukufu katika mwaka aliposema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Vile vile akasema fi kitabillah, tena miezi hii imethibiti katika kitabu cha Allah ambayo ndio Qur'an. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu na ardhi. Kuanzia hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo alipozijalia au alipoujalia mwaka kuwa na miezi 12. Akasema minha arba'atu hurumun, kwamba miongoni mwa miezi hiyo 12 katika mwaka mmoja kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Na miezi hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya alituelekeza na kutuhimiza kwamba tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hii, kwa maana tujitahidi sana kuyafanya yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Wa fi sahihaini min hadithi Abi Bakari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na katika hadithi au katika sahihi ya Bukhari na Muslim Katika hadithi ya Abu Bakar radhiallahu anhu juu yake kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khataba fi hijjatihi, alihutubia katika hija yake, yani alio katika hija akawa amewahutubia maswahaba. Faqala, akasema inna zamana qad istadara kahiyati, kwamba hakika zama kwa namna hakika zama zinapinduka au zinabadilika kulingamana na muhimili wake, namna ambavyo zinavyobadilika. Unatoka mwaka huu unakuja mwaka mwingine, unatoka mwezi huu unakuja mwezi mwingine, hivyo hivyo, na katika masiku na masaa na madakika na sekunde, hivyo hivyo ndivyo zama zinavyokuwa zinabadilika kwa muhimili wake. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, kubadilika kwake ni kule kuanzia pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, alipoziumba mbingu na ardhi. Mtume akasema as-sanatu 12 shahran, mwaka mmoja katika ile miaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika uumbaji wake, 12 shahran, una miezi 12, kama ambavyo tulikuwa tumeangalia katika aya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuwekea wazi zaidi katika hadithi, akasema minha arba'atu hurumun, miongoni mwa miezi hiyo au miongoni mwa miezi hii 12 ya mwaka mmoja kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hajaitaja na kuibainisha, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja miezi hii kutufahamisha ili tuifahamu. Lau kama angeishia hapo pasina kuitaja tusingefahamu ni miezi ipi, bali tungekuwa tunadhania kwamba huenda ni mwezi fulani, huenda ni mwezi fulani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ameitaja kwa kuibainisha na kuiweka wazi, akasema thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana katika hii miezi minne ambayo ni mibora na ni tukufu zaidi. Miezi ambayo ni yenye kufuatana mitatu ni Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram. Mwezi wa Dhulqaada vile vile na Dhulhijja na Muharram, hii ni miezi mitatu ambayo ni yenye kufuatana katika ubora. Wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab ambao mwezi huu uko baina ya Jumada na Shaaban. Hii ndio miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisemea katika Qur'an, na ndio miezi ambayo Mtume ametubainishia na kutuwekea wazi kwamba tufahamu katika miezi 12 katika mwaka mmoja, hii ndio miezi mitukufu. Shahrullahi almuharram lahu fadlun adhim. Lakini pamoja na hii miezi ambayo tunayoitaja hapa, miezi 12, miezi minne mitukufu, tunauzungumzia mwezi wa Muharram kwa ubora wake. Sasa mwezi huu wa Muharram, mwezi wa Allah ambao ni wa Muharram, una fadhila, una ubora, tena ubora wake ni mkubwa zaidi. Hatta addahu ba'd salaf, mpaka imefika hatua wameuhesabu baadhi ya masalafi ya wema waliotangulia kwamba mwezi huu ni afdalul ashhuril hurum, kwamba ni mwezi ambao ni bora katika miezi ambayo ni mitukufu, yani mbora zaidi katika miezi hii minne ambayo imetajwa katika hadithi. Qala al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, amesema al-Hafidh Ibn Rajab Allah mrehemu, waqad ikhtalafa al-ulama fi ayi al-ashhur al-hurum afdal, wamekhtalifiana hapa maulama kwamba ni katika miezi ni mwezi upi ambao ni bora zaidi. Faqala al-Hasan al-Basri rahimahullah wa ghayrihi, na amesema al-Sheikh Al-Hasani al-Basri Allah mrehemu na wengineo katika maulama kwamba afdaluha shahrullahi al-Muharram, kwamba bora ya miezi hii minne ambayo ni mitukufu, mwezi ambao ni mtukufu zaidi ni mwezi wa Muharram. Warajahahu ta'ifatun min almutaakhirin, wakadhalika na vile vile wakawa wameipa hii kauli ya Sheikh Hasan al-Basri, wameipa nguvu Kundi la wale ambao walikuja baada ya Hasan al-Basri, yani katika maulama ambao walikuja nyuma ya Al-Hasan al-Basri, wao wamekuja kuipa nguvu kauli hii ya Imam ya Al-Hasan al-Basri kwamba huu mwezi wa Muharram ni mwezi ambao ni bora na ni mtukufu zaidi kuliko miezi mingine. Warawa Wahab bin Jariri an Qurrat bin Khalid an al-Hasan al-Basri, na vile vile amepokea Wahab bin Jariri kutoka kwa Qurrat bin Khalid kutoka kwa Al-Hasan al-Basri qala, amesema inna Allah iftataha as-sanat bishahrin haram, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameufungua mwaka kwa mwezi ambao ni mtukufu. Yaani katika mwaka kama ambavyo tumeona kwamba katika mwaka kuna miezi 12, lakini hii miezi yote 12 Allah amefungua mwaka huo kwa mwezi ambao ni Muharram, mwezi ambao ni mtukufu, na mwezi huo ni mwezi wa Muharram. Vile vile waktamaha bishahri haram, na akawa Allah ameukamilisha au akautimiza mwaka kwa mwezi ambao ni mtukufu na ni bora, nao ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa mwaka Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kufungua kwa mwezi ambao ni mwezi wa Muharram, mwezi huu ambao sisi tuko ndani yake. Wakadhalika mwaka umeishia katika mwezi wa Dhulhijja ambao ulikuwa nyuma yetu, ambao tumetoka muda sio mrefu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwezi huu wa Muharram ni mwezi mtukufu na ni mbora zaidi. Falaisa shahru fi sanati ba'da shahru Ramadan a'zamu 'inda Allahi min al-Muharram, na hakuna katika mwezi, hakuna katika mwezi au katika, hakuna mwezi wowote ule katika mwaka baada ya mwezi wa Ramadhani, yani katika ubora ambao ni bora zaidi kuliko katika, ni bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mwezi wa Muharram. Yani baada ya mwezi wa Ramadhani ambao mwezi huu una sifa zake maalum, mwezi wa Ramadhani haujatajwa katika miezi mitukufu, lakini ubora wake unasifika, unafahamika. Lakini baada ya ubora wa mwezi wa Ramadhani ambao ni bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi ni mwezi wa Muharram, na ndio mwezi ambao ni bora zaidi kuliko miezi mingine. Wakana yusamma shahrullahi al-asammu min shiddati tahrimihi, na huu mwezi wa Muharram ulikuwa ni mwezi ambao ulikuwa unaitwa ni mwezi ambao ni bubu, kwa sababu kutokamana na ule ukubwa wa kule kuharamisha au kuupa, yani ule ukubwa wake, upa cheo cha juu kwamba ni mbora, au kutokamana na ule ubora wake mwezi huu wa Muharram. Kharaja an-Nasa'i min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu qala sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu al-layli wa ayu ash-shahri afdal, faqala khayru al-layli jawfuhu wa afdalu al-ashhur shahru Allahi alladhi tad'unahu al-Muharram. Amepokea An-Nasa'i katika hadithi au katika hadithi ya Abi Dharr radha Allah ziwe juu yake kwamba amesema nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba ni usiku upi ambao au ni usiku upi na ni mwezi upi ambao ni bora zaidi. Yani kuuliza kwamba kujua ni usiku upi ambao ni bora zaidi na ni mwezi upi ambao ni bora zaidi, kwa maana baada ya kufahamu hivyo ili aweze kufanya yale ambayo atakayomsaidia katika usiku huo na mwezi huo. Faqala, Mtume akasema khairul laili jawfuhu, bora ya usiku ni ule katikati ya usiku, kama ambavyo ilikuja tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, ilivyokuja kuelezea ubora wa usiku, namna ambavyo watu walikuwa wakijipinda sana. Sasa hii inaonyesha kwamba usiku ambao ni bora zaidi ni katika ule katikati ya usiku. Na wa afdalul ashhur shahrullahi alladhi tad'unahu almuharram, na bora ya miezi ambao ni bora mwezi bora ambao ni zaidi kuliko katika miezi kuliko miezi mingine ni mwezi wa Allah ambao nyinyi mnauita kwamba ni mwezi wa Muharram. Kwa hiyo hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kadhalika maulama ambao waliokuja Baada ya maswahaba na waliokuja baada ya maulama wengi waliofuatia, wote wamebainisha kuweka wazi kwamba Muharram ni mwezi ambao ni bora zaidi. Kwa kupitia katika maneno haya tufahamu ya kwamba mwezi huu wa Muharram ni mwezi bora na ni mtukufu zaidi. Cha msingi tufanyie kazi yale ambayo yanatakikana kuyafanyia kazi katika mwezi huu. Allah atakuwa ni mwenye kutulipa kheri iliyokuwa ni nyingi zaidi. Wa barakallahu fikum biistimaikum. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Naam, jazallahu khaira Sheikhana Abdul Raqib. Allah amlipe khairi Sheikh wetu Abdul Raqib kwa kile ambacho ametuhudhurishia hapa. Ametumia dakika zake 10 na tumefaidika, walillahi alhamd, pamoja na kwamba tumemzidishia kidogo. Sasa nyinyi msishughulike na kuangalia muda, mimi ndio ninayehusika. Ikiwa nitajisahau basi hiyo ni rahma imemwangukia mzungumzaji. Nyinyi shughulikeni na kuchukua faida ambazo zinatolewa hapa. Tumepata faida, miongoni mwa faida ambazo tumezipata kwenye hii maudhui, tumefahamu ya kwamba miezi kwa Allah iko 12. Katika faida ambazo tumezipata katika hiyo miezi 12 kuna miezi mitukufu minne. Miezi tukufu minne ambayo huu ni Muharram, si ndivyo eh? Huu mwezi wa Muharram, nyuma yake kuna Dhulhijja, na nyuma Dhulhijja kuna Dhulqaada. Kwa hiyo kuanzia Dhulqaada, Dhulhijja na huu Muharram, kisha Rajab, ndio hii miezi mitukufu, miezi minne mitukufu. Tumejua hilo. Pia tukajua ya kwamba katika hiyo minne pia uliokuwa mtukufu zaidi ni upi? Ni huu mwezi wa Muharram, kama alivyotoa kauli ya katika wanachuoni wa zamani Al-Hasan al-Basri, na kunusuriwa kauli hii na wanachuoni wa sasa. Wa subhanahu wa ta'ala amlipe kheri mzungumzaji wetu. Na sasa tunamkaribisha mzungumzaji wa pili, faliyatafaddal mashkuran ma'jura.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al-Muzani Online TV.